Bana, mambo vipi? Karibu sana A4 TV, na moja kati ya vitu ambavyo tuna deal navyo kwa siku ya leo ni kuhusiana na swala zima la hiki ambacho nakiona hapa kilichopo mbele yetu kwa hivi sasa. Tupo TJ Outfitters, si ndio eh?
Yeah, ndio.
Kizungu hicho, kama nitakuwa nimekosea utanisahihisha pia. Sawa sawa.
Umepatia?
Moja kati ya vitu ambavyo tumefurahia sana leo, tumefika siku ambayo ni maalum pia kwa upande wako, na hapa tunazungumzia kuadhimisha mwaka mmoja tangu TJ Outfitters imefunguliwa rasmi na kuanza kusumbua hapa mjini, si ndio?
Yes. Wa TJ.
So far watu tunatamani tufahamu, first of all tunaongea na nani, lakini pia unajishughulisha na nini? Kama wewe ndo boss tuambie hapa hapa.
Okay, kwa majina naitwa Tina, hivi naitwa TJ. Mimi ndo muhusika wa hili duka, au tuseme mimi ni MD, mimi ni CEO, kila kitu.
Okay. Founder huko huko.
Yaani huko huko vyote. Yeah.
Safi sana. Mwaka mmoja una kitu gani muhimu sana kwako?
Vitu muhimu ni vingi sana. Ni vingi sana, huwezi kuvielezea vyote, lakini ni vingi sana.
Okay.
Yeah.
Tunaweza kupata hata vichache kidogo ili kwa mtu ambaye anatazama akisikia huyu mtu kaadhimisha mwaka mmoja anatamani kujua reason behind why kaadhimisha mwaka mmoja.
Ni bidii tu, bidii ndo zinatufanya tufike hapa, bidii, heshima na kufanya kazi sana.
Okay. Mwanzo nilipewa background yako nikavutiwa nayo sana.
Yeah.
We ni mtu ambaye unaenda overseas, yani unafata mzigo nje. Unafata nchi gani?
Uturuki, Italy pamoja na India na South Africa kidogo.
Kwa hiyo mzigo tunaouona unatoka maeneo haya.
Yeah, unatoka maeneo hayo manne.
Quality moja nzuri sana.
Sana sana sana.
Safari ilikuwaje by the way? Kuanza kwako mpaka ukapata ile confidence unaanza kwenda Uturuki na kadhalika.
Safari haikuwa rahisi, lakini tunamshukuru Mungu tumeweza kufika. Yeah.
Wazo lilikuja vipi? Kwa sababu kuna wengine tunaona sasa hivi kama mtu anaamua kujikita kwenye biriani, mwingine atauza pilau and all that, wengine vinywaji, wengine saloon za kike, lakini wewe uko huko.
Wazo nilikuwa nalo muda mrefu kwa sababu ndo kitu nilichokuwa napenda kukifanya, kilikuwa ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo lilikuja wazo, Mungu akanisaidia nikafanikiwa kupata angalau mtaji. Yeah. Nikaona nifanye kile kitu ambacho napenda kutoka moyoni, kwa sababu kila mtu ana kitu chake kile anachotaka kukifanya. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo nikaamua nifanye hichi kitu ambacho naweza kukifanya. Ndio.
Kuna wengine ukiwauliza atakwambia mimi nilianza na 80,000 tu na niona na mafanikio makubwa kama haya. So far kwako ilikuwaje? Na wewe ni mule mule au?
Hapana, huwezi kuanza kwa 80,000.
Okay.
Lazima uanze na mtaji mkubwa, lazima ulipie chumba, ulipie marekebisho, yaani vitu vingi. Kwa hiyo lazima unaanza na hela ya juu kidogo, na siwezi kuitaja kwa kweli.
Au
Sio muhimu.
unaweza ukawakatisha tamaa wengine, uongo? Mtu akisikia milioni 6 hapa, milioni 6 mimi naitoa wapi?
Milioni 6 nyingi ya, lakini unakuwa kidogo kidogo, unaanza kudunduliza kidogo, leo umepata hela ya chumba, unatulia.
Okay.
Unakaa kidogo, leo unapata hela, tuseme unanunua nini, kitu chochote ambacho unanunua unatulia. Yaani huwezi ukaanza vu vu vu. Hapana, mimi nilianza taratibu, nilikuwa nanunua vitu taratibu taratibu taratibu. Yeah, unavitunza nyumbani mpaka ulipofika ule muda nikaona sasa niko tayari, nikafungua rasmi. Ila nilianza taratibu sana. Sikuanza tu pap pap.
Oh yeah.
Nimefungua, yani nimeanza kutafuta hii frame nikaribia mwaka mzima.
Oh.
Yeah, mwaka mzima nimeanza mpaka kuja kufungua nikaribia mwaka unaisha. Kwa hiyo sio kitu kidogo. Tumekaa sana nyumbani, unanunua vitu unatunza nyumbani hivyo.
Okay. Mimi binafsi niliposikia unasema unaenda Uturuki na sehemu nyinginezo kibao, nikawa na feel like hii ni process lazima itakuwa ndefu kidogo.
Yeah.
Yaani mpaka unaenda huko.
Yeah.
Alafu ukizingatia ni mtoto wa kike lazima uwe umejipanga kweli kweli.
Yeah.
Tofauti na mwanaume unaona yeye ni mpambanaji tu anaenda sehemu yoyote ile pale.
Yeah.
Ulifikiria nini mpaka kuanza kufuata products Uturuki na sio Kariakoo, sio wapi ya?
Okay. Nilifikiria kwa sababu sehemu niliokuwa nafanyia kazi before, yule bosi wangu zamani alikuwa anafuata mzigo kutoka kule. Kwa hiyo nikawa naona kabisa vitu ni vizuri na watu wanavipenda, hata kama anauza gari, lakini Ni vizuri. Kwa hiyo na mimi nikawa nachukua ile experience yake anafuata kule nini hivyo. Kwa hiyo na mimi nilivyosema natamani sana na mimi nije nifanye kitu ambacho nakipenda. Nilisema lazima nitaanzia kwanza kule nikafuate vitu vya kule.
Okay.
Kwa kipindi nipo kwake nilikuwa najaribu kuwasiliana na watu na watu kwa sababu alikuwa sana sana labda ananituma nifanye hivi. Kwa nilikuwa na baadhi ya namba za watu. Unaona, nachukua nawasiliana naye, nikitaka kufanya hivi nafanyaje, nahitaji kuja Uturuki nafanyaje? Nikasa nishapata na nikawa nishaona na Silent Ocean hivi na hivi, kwa hiyo nikawa nawasiliana nao, wananisaidia unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi.
Ugumu ulikuwa sehemu gani by the way?
Ugumu upo mwingi, lakini ugumu mkubwa sana ulikuwa sehemu ya kupata visa.
Okay.
Muda huo mimi nilikuwa na umri kama miaka 23, 24. Kwa muda huo alikuwa ashaanza kukataa wasichana wadogo, yani ukiwa na chini ya miaka 30 huruhusiwi kusafiri kwenda nje. Kwa hiyo ilinipa ugumu mkubwa sana mpaka kwenda kupata hiyo visa. Yani unapeleka vitu vingi sana na wakati huo sina mtoto, yani kwa hiyo ni documents zinakuwa nyingi. Kwa hiyo nilitumia muda mrefu napeleka visa, wakakataa mara ya kwanza, nikapeleka mara ya pili wakakataa, nikapeleka mara ya tatu ndo Mungu akasaidia ikakubali.
Umefika ugenini Uturuki mara ya kwanza.
Yeah.
Unatakiwa kuchukua mzigo sasa kwa ajili ya kuleta Tanzania.
Yeah.
Wengi wa kule wanajua we ni mgeni.
Yeah.
Zile changamoto za kutapeliwa kidogo hivyo, kusumbuliwa kwa sababu huyu ni mgeni, sio raia wa huku, hazikutokea au zilitokea pia?
Hazikutokea kwa sababu kipindi naenda nilikuwa nishawasiliana na watu wa Silent Ocean na Watanzania wengi wapo kule kwa wanafanya kazi kwenye kampuni ya Silent Ocean.
Okay.
Kwa hiyo ukienda kule wanakupokea airport, wanakupeleka hotelini, wanakuelekeza kila kitu. Kwa hata siku ukiamka unasema naenda madukani, unaondoka nao moja kwa moja. Mnaenda wote, wanauliza bei, wanakuambia kwa sababu wale wanaongea Kituruki tu English no hawawezi. Kwa hiyo wakiongea nao Kituruki anakutafsiria wewe ni hivi na hivi na hivi, kwa hiyo utafanya maamuzi nichukue au nisichukue. Yeah. Kwa hiyo ile ni kampuni hawawezi wakakuibia, inakuwa so rahisi sana kukuibia.
Okay, unapotoa mzigo kule kuleta huku, lazima gharama iwe juu kidogo.
Yeah. Yeah.
Hiyo na uhakika, tofauti na anayetoa hapa karibu akaleta.
Kabisa. Kabisa.
Haijawahi kukusumbua kwenye upande wa wateja? Labda mteja anakuja anauliza hii shilingi ngapi, unamwambia labda 300,000.
Yeah.
We, 300,000 hii? Mbona hapa nanunua shilingi 50,000 na vitu vingine kama hivyo.
Hiyo inasumbua sana, ila tunajaribu kuongea na wateja vizuri, tunawaambia kwa mfano hii t-shirt mimi hapa tuseme anauza 30,000.
Hii.
Ukienda kwa jirani yangu anauza 15,000. Ni kwa nini? Kwa sababu ina material nzuri, alafu sio ya hapa, naitoa Uturuki, kwa gharama yake na yenyewe inakuwa juu kidogo.
Okay.
Ni nzuri, material mazuri, ina muonekano mzuri, lakini na gharama ya usafiri, ushuru. Kwa hiyo tunajaribu kumuelezea mteja vyote, anatuelewa, anaamua kuchukua.
Okay.
Yeah.
Umeshawahi kusugua kabisa siku mbili zote au siku nzima by the way, hamna mteja wala harufu ya mteja?
Mwanzoni biashara ilikuwa ngumu sana, ila hatukukata tamaa. Kipindi tumeanza mwanzo hatukukata tamaa, tulimuomba Mungu sana. Mungu naye akawa anatujalia kidogo kidogo, tunaendelea. Unajua kila mtu ukifungua sehemu yako ya kazi, sio kwamba utaanza tu kwa matokeo mazuri. Hapana, lazima kuna kipindi utapita ni kigumu, ndo Mungu sasa anataka kuone utakata tamaa, utafunga sehemu yako ya kazi au utafanya hivi. Lakini hatukata tamaa, tulimshukuru Mungu, tutakachokipata ndo hicho hicho, tunaridhika nacho, tunaendelea na kazi.
Okay.
Yeah.
Manufaa sasa hivi yako wapi ndani ya mwaka mmoja huu?
Manufaa ni mengi kwa sababu mwanzo tulikuwa na duka linaishia hapa, lakini Mungu alivyo ajabu na anatoa baraka sawa sawa na mapenzi yake, tukafanikiwa kuongeza sehemu kubwa zaidi kama hivi mnavyoona.
Okay.
Yeah.
Ma decoration mengi sana, taa hizi nini. Ukifika huku na kule mambo mengi sana.
Yeah.
Haikukusumbua kwenye costs na vitu vingine kama hivyo?
Inasumbua, lakini ukitaka kitu kizuri lazima ugharamike. Usingekuwa na tom ndani pasingependeza hivi. Kwa hiyo lazima vitu viwepo vizuri, hata kama mtu akiingia kwanza aanze kushangaa hata alafu ndo.
Exactly.
Yeah.
Siku kadhaa zilizopita, tena nitaka nisahau by the way. Siku kadhaa zilizopita kulitokea na mvutano baina ya baadhi ya mabinti ambao wanafanya biashara hizi hizi. Mtu anaenda nje ananunua bidhaa analeta.
Sasa wakawa wanavutana kidogo kwamba kuna wengine mnaenda kununua, mnaenda kule Uturuki, sijui mnaenda sijui Dubai, sijui wapi, mnanunua vitu, kumbe mnaenda tu mnatumia kama kivuli, mnaenda kutafuta na biashara zenu nyingine binafsi, mnaenda sijui kudanga and all that. Hii ina ukweli kwa nyinyi ambao mmeshazoea zoea kufanya biashara?
Sijajua kwa upande mwingine, ila kwa upande wangu sio kweli. Yeah. Kwa siwezi kulisemea hilo kwa sababu mimi nikienda kule unakuwa umepewa siku zako kadhaa. Labda tuseme umepewa siku 10. Zile siku 10 unakata siku 2 za kwenda. Kwa mfano umetoka hapa siku 2 na siku 2 za kurudi. Kwa hiyo ni siku 4 zimekuwa zimekatika. Kwa hiyo unabakiza siku 6. Siku 6 hizo kwenye kutembea, sio kwamba ukifika siku ya kwanza utafika ununue. Hapana, utafika utafanya window shopping, uone hapa wanauza bei fulani, uone hapa wanauza shilingi kadhaa, alafu kesho yake ndo nitarudi. Umeona? Kwa hiyo nitaenda kuchukua kitu fulani duka hili, natoka tena naenda kuchukua kitu fulani duka hili. Kwa hiyo ni muda unakuwa mchache. So rahisi
Kufanya vitu kama hivyo. Unajisikiaje na unalipokeaje mtu anavyokuwa na tafsiri kwa staili hiyo? Ukiangalia unapambana nini, alafu mtu anasema hawa, kwa sababu akishazungumza yule manake anawazungumzia, anatengeneza image ya watu, ya wengine wote. Wewe unajisikiaje inapotengenezwa image ya aina hiyo?
Kwa kweli huwezi kujisikia vizuri kwa sababu mtu unatumia nguvu nyingi sana kufanya kazi, kutengeneza biashara yako, alafu mtu anakuja kuongelea vitu vibaya. Ila huwezi kumzuia mwanadamu kuongea chochote kile anachojisikia. Tunamwachia Mungu tu.
Na sasa hivi tupo kwenye section ya mikoba pamoja na pochi. Hizi ndo zile zinazong'aa zile zinakuwa
Hizi ni zinaitwa crutch.
Crutch.
Yeah.
Sisi tumezoea crutch ni kwenye pikipiki, sijui gari, kumbe kuna mpaka
Yaani hivi ni vile vipochi ambavyo unaingia na, yaani zile za usiku zile pochi vya sijui nisemeje yani.
Sawa sawa.
Nikisema crutch wadada wanaelewa.
Okay.
Yeah.
Kwenye harusi hivi.
Kwenye harusi, kwenye sherehe yoyote ile unaingia nayo.
Club unaingia nayo pia?
Hapana.
Kwa nini?
Sasa club unajua unabeba vitu vingi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Huku
Hizi ni pochi sasa zote zote, ofisini, wapi, popote pale unapotaka kubeba.
gharama zake zikoje?
Zina gharama sana. Kila pochi na bei yake kutokana na nilivyonunua.
Okay.
Yeah. Kuna 88,000, kuna za 128,000, kuna za 98,000, kuna za 78,000, kuna za 58,000. Yeah, hivi vidogo kuna 48,000, kuna 58,000 na kuna za 38,000. Kwa hiyo bei na zenyewe zinakuwa ni tofauti tofauti kulingana na ulivyonunua.
Lakini hizi specifically ni usiku.
Ni usiku ya. Huwezi ukatembea na hii mchana yani.
Mchana nini?
Sio sawa kabisa.
Okay.
Sehemu yake maalum kubwa kabisa ni sherehe za usiku.
Okay. Hapo sawa, tumeelewa vizuri. Hivi sasa umekata keki. Natamani tufahamu, mwaka mmoja umeutimiza tayari na umekuwa unaikata keki yako vizuri. Wakati unakata keki, kitu gani ambacho kilikuwa kina rotate kwenye akili yako na kinakufanya useme yes, nina haki ya kuikata keki kabisa?
Keki nilikata kwa ishara ya, sijui nisemeje, yani kutokukata tamaa. Kwa sababu nilikatishwa sana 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 tamaa na watu tofauti tofauti kwamba hautoweza, hautofanya chochote, unaenda kufungua biashara sehemu ambayo labda ipo karibu na sehemu ambayo ulikuwa unafanyia kazi zamani, unafungua biashara sehemu ambayo kuna watu wakubwa zaidi yako, kwa hiyo hautaweza, sijui utashindwa, utafungua biashara utaishia labda tuseme labda mwezi mmoja, labda miezi miwili, miezi mitatu.
Okay.
Lakini kwa uwezo wa Mungu na kibali nilichopewa na Mungu kwamba hii kitu ndo naipenda na ninaifanya kwa mapenzi yote, nikasema lazima nitafanya, yaani iwe jua iwe mvua, nitafanikisha kile ambacho nilitamani kukifanya muda mwingi sana. Kwa hiyo Mungu amenisaidia, miezi mitatu nilopewa imekuwa ni mwaka, na naendelea kuongeza miaka zaidi na zaidi na zaidi. Nahisi nitazeekea hapo.
Okay.
Namuomba Mungu hilo na aendelee kunipa nguvu, kunipa uhai, kunipa kauli nzuri sana mbele ya wateja wangu.
Ukulia kidogo au kulia? Sawa sawa. Kuna mabinti huko mtaani pia ambao wana feel kabisa kwamba wanaweza kufanya kitu kikubwa kama hiki ambacho umekifanya.
Lakini wanakatishwa tamaa na wanapitia challenges ambazo pengine hata wewe umezipitia mpaka kusimama hivi. Unaweza ukawaambia kitu gani?
Kikubwa ni kutokata tamaa na kufuata kile ambacho moyo wako unakuambia. Yaani usisikilize sana maneno ya watu. Fuata kile ambacho moyoni mwako wewe unafikiria. Kama nimeamua nifungue hiki, fungua. Kama nimeamua nisome, soma. Kama nimeamua nifanye kitu fulani, fuata kile ambacho unataka kwenye maisha yako na Mungu anaweza kukusaidia. Maana Mungu anasikiliza kile ambacho sana unakiomba. Na Mungu anakujibu.
Sasa TJ tunakupataje? Kuna mtu anaweza akatamani kuja kupatembelea hapa aone products anunue. Tunakupata kwa staili gani?
Okay, tuko Mwanza, mtaa wa Uhuru, opposite kabisa na Deluxe Hotel. Ya, kwa mawasiliano zaidi namba yetu ni 0678 002 114 Tigo.
Sasa kwenye social networks huko nini?
Yeah. Instagram tunatumia TJ_outfitters_Mwanza. Yeah.
Sawa. Tunamalizia kabisa na naomba uniruhusu nikuchambue tafadhali. Mimi huwa na utaratibu wa kuchambua.
Hamna shida.
Navutiwa sana na binti ambaye anaujali muonekano wake.
Yeah.
Yaani mimi ndo huwa udhaifu wangu pale.
Yeah.
Muonekano ukiwa fresh mimi na enjoy.
Yeah.
Weaving kama hii. Mimi kama mimi inanigharimu kiasi gani?
Hii weaving nimetengeneza 140,000.
Kule kule au hapa?
Na nilida kwa mkaka fulani hivi anaitwa Pasco Mikono.
Okay.
Yeah.
Tuanze kwenye necklace hiyo chini chini.
Hii ni pure gold kabisa.
We, gram ngapi?
Yeah. Sikumbuki maana mimi nililetewa zawadi kwa hiyo sije nikaongopa.
Oh, na hutakiwi kuhoji.
Siwezi.
Alright.
Yeah.
Safi sana. Hii ndo waga inaitwaje? Hii
Hii nguo sijajua.
Okay.
Yeah.
Alright. Lakini gharama yake unaifahamu?
Yeah.
Ina ngapi?
Nilinunua kama sio dola 25 30.
Kule kule.
Nilinunua kule kule.
Ya nje hiyo.
Yeah.
Watch
Hii nilinunua ilikuwa dola 250.
250. Hapa tunacheza na almost sijui laki ngapi?
Yeah. Yeah, karibia laki ngapi? Yaani kwele 4, 6, 7.
Nne huko kwenda juu. Okay, that's good.
Yeah.
Natamani nijue pia unatumia muda gani kubadilisha rangi za kwenye kucha zako?
Inategemeana kwa kweli, kama zimechaka chaka naenda kubadilisha. Kama sasa hivi nimetoka safari kwa naona haziko sawa, nasubiri nipate muda ni
Unatumia muda gani ukiwa kwenye dressing table yako?
muda mchache sana.
Nusu saa, saa.
Nyingi sana. Kwa sababu sina vitu ambavyo napaka vingi, ni mafuta na lipstick, tena nisipoamua kupaka lipstick nimetoka hivi.
Na ukiwa ofisini, lakini sometimes ukikaa vibaya kidogo nini unarudia pale.
Mara chache sana yani.
Sasa.
Sana.
Zuri TJ kutoka TJ Outfitters, na amezungumza mambo mengi sana. Kwa pengine tukupe nafasi ya mwisho sasa kwa wale wateja wako ambao unatamani wawepo, wengine labda ni wapya, unaweza ukawaambia kitu gani?
Okay, kitu cha mwisho kabisa naendelea kuwakaribisha. Karibuni sana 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 ofisini kwangu, kuna vitu vizuri jamani, tusapotiane, tushikane mikono. Na naendelea kuwashukuru wale wateja ambao wanatuamini. Mungu awabariki sana sana jamani. Mna mchango mkubwa sana katika hili duka, bila nyinyi tusingekuwa hapa. Kwa hiyo tunawashukuru sana, tunawaombea sana sana sana, na Mungu azidi kuwabariki mno. Tunawapenda sana. Love you.
Sawa.